Wa vitu mbalimbali. Leo nakuletea utengenezaji wa pilipili za ladha zisizopungua tano au za vitu visivyopungua tano. Pilipili za ukwaju, pilipili za mbilimbi, pilipili za embe, pilipili za vitu kadha wa kadha kama unavyoziona hapo kwenye video hiyo, video inayotembea hapo utajifunza. Kwa hiyo kama unahitaji kujifunza hizo utengenezaji wa pilipili ili na wewe uweze kupata faida zaidi, karibu kwenye darasa letu la WhatsApp, utajifunza hizo pilipili na utapeki vizuri, utaweka lebo kama unavyoziona hizo za wanafunzi wetu, na unaweza kujipatia kipato kwa kuuza kwa bei ambayo inaeleweka na wateja wataipenda. Uzuri wa hizi pilipili zina ladha nzuri ambayo mtu mteja akinunua anaweza yani inamvutia mteja kununua leo na kesho. Karibu sana kwenye darasa letu ili uweze kujifunza utengenezaji wa pilipili za aina hii hapo. Ziko za aina mbalimbali, tutakufundisha hizo pilipili, tomato, chili, na pia tutakwenda kukufundisha utengenezaji wa tomato paste na vitu kadha wa kadha. Karibu kwenye darasa letu kama utahitaji hizo pilipili kujifunza, tunapatikana WhatsApp au kwa namba hiyo inayotembea hapo, utabonyeza hiyo. Kwa hiyo wito wangu kwa wewe mjasiriamali ambao una ndoto wa kutimiza ndoto zako, karibu kutimiza ndoto zako kwa utengenezaji wa pilipili. Pia hizi pilipili huwa tunapoposti kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii huwa tunapata wateja wa jumla. Kwa hiyo tunaweza tukakuunganisha wewe ukatengeneza na ukaunganisha na mteja ambaye anahitaji kwa jumla. Inategemea na unatengeneza pilipili zinapendwa kiasi gani. Kwa hiyo kama mteja akipenda hizo pilipili zako unaweza kujijengea soko kubwa sana. Nafanya hivyo na ushahidi mbalimbali ya watengenezaji mbalimbali kama hiyo mifano unayoiona hapo inatembea hizo kwenye hiyo video. Kwa hiyo karibu sana kujifunza utengenezaji wa pilipili ambao saizi ni habari ya mjini. Sunrise ujasiriamali ni ajira na pia unalipa. Usisahau kusubscribe ili uweze kupata video zetu mbalimbali. Majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Saranga. Usisahau kununua kitabu chetu hiki hapo kinaitwa Sunrise Pilipili Inalipa. Asante.